Passe ce moment de festivité dans la tranquillité et dans la quiétude.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV wakati mwingine tena. Vijana wanataka kwenda kunyongwa sasa. Ile hukumu ya kunyonga inatimia. Constant Mutamba hana mzaa bwana. Waziri wa sheria wa DRC Constant Mutamba hana mzaa. Anakuja upya na masuala ya kutaka kuwanyonga hawa. Ile operation Zero Kuluna ambayo tulisema inaendelea, na hivi sasa wale ambao wameweza kubainika kwamba wameyafanya hivyo wanakwenda kunyongwa na wala hakuna msamaha, hakuna chochote. Kwa kitu kingine pia wapinzani wanaendeleza kupinga kubadilishwa kwa katiba, huku wale ambao wako Ufaransa pia wanaandamana wapende katiba iweze kubadilishwa. Makundi ya huku huku pia Manyema wapi kule wanaungana pia Uvira wanasema wapende kuchanger constitution, Chilombo sijui nini na nini. Hivyo ndio vitu ambavyo pia tutakwenda kujadili, vitu viwili tu: Kuluna kunyongwa, wezi majambazi kuanza kunyongwa, na ubadilisho wa katiba jinsi wako wapinzani wanapinga kubadili katiba. Maandamano yanafanyika Ufaransa na sehemu zingine. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up pia kwa Rama Kelly kutoka South Africa kwa kuweza kuchangia operation hii, na bado tuko tunaendelea. Ikiwa unahitaji pia kuweza kuungana na B1 TV kwa ajili ya operation hii, tumia namba hizo hapo ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV kwa mengi zaidi. Naona tutumie sijui kuandika namba kwa screen hii iko sawa. Tumia hii namba ambayo uko unaiona pale kwa screen. Hiyo hiyo namba ambayo iko hapo kwa screen. Yeah, tuanze hivyo. Tunatumia hiyo namba ambayo iko kwa screen hapo, kisha ukiwa unahitaji maelezo mengine unatumia namba unanipigia, then tunakupa maelezo mengine ya namba zingine ambazo unaweza ukazifuata. Tumia hizo kwa ajili ya kuendeleza hizi harakati za kuwasaidia wazalendo. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, so tuungane wote kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Baada ya sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukanyagwa kwa miaka mingi na kutokuwa na thamani, huku wenye makosa wakiachiwa na wale wasiokuwa na makosa wakifungwa, Waziri wa Sheria Constant Mutamba amejaribu kuwa anarekebisha baadhi ya vipengele na baadhi ya mienendo ya mahakama pamoja na mahakimu wakati wa kutoa hukumu. Hatimaye Kongo iliweza kurudisha tena hukumu ya kifo kwa wale wote ambao wanafanya makosa ya uhaini. Na kijana waziri wa sheria na mlinda muhuri wa jamhuri ameweza kuja upya na kuanzisha operesheni ambayo ni Operation Zero Kuluna. Na hii Zero Kuluna ni kwa ajili ya kujaribu kumaliza wale vibaka wezi, majambazi wa kutumia silaha, wanaua watu, wanaotesa watu katika miji mikubwa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na aliweza kuzungumza hivyo wiki iliyopita, na baadaye baada ya kuzungumza tu vijana wakarudia kazi yao, sababu wanazoea kwamba Kongo wanasemaga na hakuna ambacho kitakuja kufanyika. Kwa hiyo wakakamatwa kama 25 hivi, na ambao walikamatwa wakaweza kupelekwa mbele ya mahakama, mahakama ikawasikiliza na wakarudishwa rumande. Kwa hiyo hawa watakwenda kuungana na wale waasi wa M23 ambao walikamatwa, wakina Mikrobi na wengine ambao wanasubiria pia hukumu ya kifo. Na hukumu hii ni kwa kunyongwa ama kwa kupigwa risasi hadharani. Kipindi cha Mzee Laurent Desire Kabila ndio kinarudia. Aidha wakunyonge ama upigwe risasi hadharani, ndio hukumu mbili ambazo zitakuwa ziko zinafanyika sasa hivi. Na Bwana Constant Mutamba ameyasema hayo na akasema kwamba hakuna mzaa wala hakuna kuregarega. Mbele ya waandishi wa habari akazungumza, sio yeye ambaye ameleta sheria, ni sheria ambayo ipo, ni ya nchi, na haina kwamba ni sheria ambayo inakeuka haki za binadamu. Hapana, Ufaransa, nchi zote za Ulaya, sheria ya peine de mort iko.
Hukumu ya kifo ipo nchi nyingi, nchi karibia zote hukumu ya kifo inatolewa. Kwa nini sisi tusitoe? Hebu tumsikilize Waziri wa Sheria Constant Mutamba.
Prometaki bino ete en même temps tozo humaniser ba prison, en même temps tokofaire exécuter peine de mort. Donc désormais bakangi yo, okozala lisusu na boloko te. Tokofaire exécuter peine de mort ndenge boyebi ezalaka par fusillade to mpe par pendaison. Ekoservir na leçon na bakuluna, babandi nyonso. Tolingi lisusu komona ata kuluna moko te na ville ya Kinshasa, na baville nyonso ya mboka. Voilà message oyo nalingaki napesa bino. Bosambela deja, bosenga deja pardon na Nzambe na bato oyo bosalaka mabe. Merci.
Oh, 24 personnes. 24, hein? 24. Oh, 24.
Papa, kota nanu 24.
PG, oyo ndeko na nga benga ndako. Telema wana andele, andele mambo sali andele. Andele nga sala eloko totia kombo na nga na liste. Andele, andele opesa 10. Nasala eloko te.
Boloko. Balade na prison bakanga biso vagabondage.
10, 11.
Buka prison te. Biso buka prison te, biso tona punition moko boye.
Baada ya kuweza kumsikiliza Waziri wa Sheria Constant Mutamba na kuona matukio yote haya ambayo kuluna wako baada ya wao kukamatwa baada ya kuluna kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na wakisomewa mashtaka yao hadharani kabisa, na mazingira ambayo yako yanaendelea ndio hayo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya hawa vijana kuweza kuhukumiwa kifo. Nafasi kubwa ipo na waziri amesema hivyo. Hii sio mzaa, sio kwamba tunaangalia na usoni, hapana. Umebainika ni hukumu ya kifo, umebainika ni hukumu ya kifo. Hiyo ndo mazingira ambayo iko inaendelea.
Pusana liboso wana.
Bopeta Utuna.
Bopeta ye wapi?
Nyemba Makumbi Alfred.
Nyemba Bopeta, botandama ndenge bazobenga bino. Yo oza moto ya misato. Bopeta, tambola.
Loboko Bomosha Babole.
Bomoko te, tika bango, tika ye, makambo etali yo te, ozokota.
Mavakala Landu.
Mavakala, Mavakala. Allez-y.
Tusevo Nzuzi Blaise.
Tusevo, Tusevo.
Ndeko Kiala José.
Kiala José. Ndeko Kiala, tambola.
Yengo Mukuluka Jérémie. Kubando Mateso Rachidi. Kenayako Ndangala Die. Odive Bila Zakari. Ngolomino Nzazi Nathan. Kimai Makende Over.
Bosala pa moko liboso. Wana. Bao mosusu bakolanda nsima.
Masista Tumba.
Na nsima kuna. Kuna na nsima.
Luzinga Matonda. Diamalembe Lowa Armand.
Kwa upande mwingine pia ni kwamba Martin Fayulu pamoja na Moise Katumbi Chapwe pamoja na nani Matata Ponyo Mapon waweza kukutana kwa ajili ya kuweza kuweka block, wanasema kuweka block, kuweka kizingiti, kuweza kuweka ukuta kwa ajili ya mabadiliko ya katiba. Huku wapinzani hao wakikutana nchini Ufaransa, huko kwa wazungu na machawa wao huku pia wakikutana na kuanza kuandaa maandamano huku wakipinga mabadiliko ya katiba, wakiweza kuleta mifano mingi kwa ajili ya kupinga changement ya constitution, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yenyewe pia ikipania na kusema kwamba ni lazima itabadili katiba. Hapa nitazungumza tu fact mbili ambazo binafsi naomba tuweze kuelewana. Kubadilisha kwa katiba sio kwamba ni rais ndiye amewaza hivyo kufanya. Hapana. Katiba yenyewe inasema kwamba endapo kutakuwa kuna nafasi ya kubadilisha katiba, inaweza kubadilishwa. Katiba ndio inasema. Na ambaye anaweza kuanzisha hilo wa kwanza kabisa ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiye anaweza kutoa proposition kwa ajili ya kubadilisha katiba. Na watu wengine ambao wanaweza kubadilisha hivyo, kutoa mawazo ni ndani ya bunge. Wabunge pia wanaleta mawazo kwa ajili ya kubadilisha katiba. Na vyumba vyote viwili, seneti na bunge la jamhuri, wanaweza pia kuleta mawazo ya kubadilisha katiba. Na mwisho wa siku wanaleta yale mawazo yao sasa kwa raia kwa ajili ya kura ya maoni, referendum. Wakati ile kura ya maoni inakuja, ndipo raia sasa wanaamua kwamba wamekubali ama wamekataa. Lakini hakuna nafasi ambako wanasema kwamba upinzani inaweza kukataa kubadilisha katiba. Wakati mmoja nakuwaga najiuliza upinzani wa Kongo sijui wanakuwaga na akili ya kiasi gani. Niseme tu wapinzani wa Afrika. Wakati kabla ya uchaguzi, serikali ilikuwa inataka ifanye kwanza ifanye recensement, nini recensement tunaitaga nini, kufanya sensa ya sensa pia ni Kiingereza, kuweza oh my god, Kiswahili kinaweza ruka. Okay, sawa, tunaelewana. Kufanya sensa, twende hivyo. Kabla uchaguzi wa huu hapa wa 2024 ndio tumefanya 2023 2024 kabla uchaguzi. So upinzani ulianza kupinga, wakaanza kupinga se hapana, hizi ni njama za Felix kutaka kutokufanya uchaguzi, apendi kuorganize ma election, anapenda achukue deuxième mandat. Nani anapenda tu aendelee bila kuwa na uchaguzi juu anaonekana kwamba atakwenda kushindwa uchaguzi.
Wakamwambia hapana, sisi tunafanya kwanza sensa ili tuweze kujua idadi ya Wakongomani ni wangapi, Wakongomani ni wangapi, tufanye hivi. Lakini upinzani ulilala kwa muda, wakasema tufanye kwanza uchaguzi kisha hivi vingine vitafuata baadaye. Aya, serikali inakwenda inafanya uchaguzi unaisha. Hatupo kwenye uchaguzi. Serikali inakuja na proposition kwa ajili ya kubadilisha baadhi ya vipengele ambavyo vitatupelekea tuweze kuandaa sasa recensement ambayo itakuwa iko ni mpya na kila mkongomani apate kadi ya uraia. Wapinzani pia wanakataa. Sasa sijui wanataka nini? Wapinzani ushiste wanataka nini? Hawataki mabadiliko ya katiba yafanyike. Kwa sababu gani? Wanahisi kwamba mabadiliko ya katiba ikifanyika, rais atachukua muhula wa tatu. Kama ni masuala ya muhula wa tatu, hiyo haina shida. Wananchi si wanaona? Wananchi wanaona. Hata mimi pia siwezi nika support kwamba Felix achukue muhula wa tatu kwa sababu hakuna anachokifanya. Felix hakuna anachokifanya. Kwa hiyo hana haja kuchukua muhula wa tatu. Na wakati tu mabadiliko ya katiba yatafanyika, kisha wanaandika kwamba rais atoke miaka 5 mpaka miaka 7 mara tatu, hiyo katiba haitapita. Lakini kama ni kwa ajili ya vipengele vingine, juu kile kipengele cha 217 hivi 219, vile vipengele juu ya kuacha ardhi moja, kipande cha ardhi kiende kwa ajili ya amani ya Afrika, vile vya uraia kwamba wageni nini wanaweza kupewa uraia, vitu kama hivyo. Kama ni kwa ajili ya vile, katiba ibadilishwe. Lakini kwa ajili ya muhula wa tatu wa rais ambaye yuko madarakani na anayekuja, sababu rais ambaye yupo kwanza hafanyi kitu, serikali yake haifanyi kitu, wezi wala rushwa ndo wanaendelea. Kwa hiyo kwa kubadili katiba kwa maana hiyo itakuwa hai make sense. Lakini kama ni kwa ajili ya maslahi ya wananchi kwanza, na mimi pia naunga mkono mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo wapinzani wameweza kuungana na kupinga katu katu kubadilishwa kwa katiba. Na asante, ni B1 TV unasikiliza moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na twende kwanza tusikilize hizi za wapinzani jinsi wako wanaanza kutompola tompola kwa ajili ya mabadiliko ya katiba, kisha baadaye tutakuja kumaliza. So usisahau tu kwamba ile operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea na lengo letu ni lile ambalo tunaomba siku zote, kuwatembelea ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita kutokana na shida, matatizo ambayo wako wanapitia ya ukosefu wa chakula pia na mahitaji muhimu, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri, na ndio mikoa mitatu ambayo iko na vita. Na tukiongeza mkoa wa 4 pia wa Maniema ambao M23 walisema wanataka pia wachukue. Ushaelewa? Kwa hiyo huku kote kuna mapambano makali ya wazalendo. Wazalendo wako wanajitolea huku kupigana kwa ajili ya kurejesha usalama haya maeneo. Kwa hiyo tunahitaji kwa pamoja sisi wote tuweze kuungana kwa ajili ya kuwasaidia. Wasiliana na B1 TV kupitia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Tumia hizo namba alafu tutakupa maelezo mengine ya namba zipi ambazo unaweza kuzitumia pia kwa ajili ya kuweza kuchangia. Big up kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Big up kwa Ramakei kutoka South Africa kwa mchango wako. Mchango umefika ndugu yangu, na endelea kuwatch Baraka1 TV.
Opposition politique viva! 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 Victoire! Matata Ponyo, Martin Fayulu, Joseph Kabila, Moïse Katumbi, Delly Sesanga, Seth Kikuni. Alléluia!
Ça fait plusieurs mois qu'ils ne se sont pas rencontrés après les dernières élections de 2023. Compte tenu des enjeux politiques de l'heure, Martin Fayulu et Moïse Katumbi Chapwe ont été face à face à Genval. Les deux figures de l'opposition sont contre tout changement ou révision de la Constitution. Pendant une demi-heure, cette rencontre, bien que tenue dans la discrétion, marque une étape dans les efforts de l'opposition pour formaliser une coalition contre les projets controversés des révisions constitutionnelles souhaitées par le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Genval, un lieu hautement symbolique pour l'opposition congolaise, avait déjà accueilli en 2016 la naissance d'une grande coalition menée par Étienne Tshisekedi contre les régimes d'alors de Joseph Kabila Kabange. Selon un proche de Moïse Katumbi, cette rencontre est notamment la conséquence du dernier rapprochement de différents partis politiques à travers les secrétaires généraux. En novembre dernier, les secrétaires généraux de l'ECiDé de Martin Fayulu, d'Ensemble de Moïse Katumbi, du PPRD de Joseph Kabila Kabange, avaient signé une déclaration commune, rejetant catégoriquement toute initiative visant à modifier la Constitution. Ce texte avait marqué un premier pas vers la coordination plus étroite entre ces forces politiques qui voient dans les projets des révisions constitutionnelles une tentative de prolonger le pouvoir du président Félix Tshisekedi au-delà de 2028. Selon les camps de Martin Fayulu, cette rencontre pourrait être suivie d'autres réunions vont suivre avec la possibilité de s'étendre à d'autres leaders et personnalités de l'opposition au projet de Tshisekedi de se maintenir au pouvoir au-delà de son mandat, insistent les proches de Martin Fayulu. Jusqu'ici, ni Katumbi ni Fayulu n'ont livré des détails sur les discussions de ce tête-à-tête. Cependant, leur opposition au projet constitutionnel du président Félix Tshisekedi est claire. Tous deux ont exprimé à plusieurs reprises leur détermination à défendre la Constitution en vigueur, qu'ils considèrent comme un rempart contre les dérives autoritaires. Cette rencontre à Genval pourrait marquer une nouvelle étape dans les efforts de l'opposition pour s'unir face à ce qu'ils perçoivent comme une menace pour la démocratie congolaise.